Ewe ndugu yangu uliye na mwanafunzi, ewe mwanafunzi unatarajia kwenda shule, ewe mtoto yatima ambaye unatambua kabisa kwamba huna baba huna mama, na wewe kijana ambaye unajua kwamba wazazi wako ni kweli wako hai, tumia vizuri nafasi hii uliyoipata ya kwenda shule. Najua utakutana na changamoto, utakutana na vishawishi, utakutana na marafiki, lakini kumbuka kesho yako utakwenda kuwa na familia. Yamkini wewe ndiye Mungu aliyekuchagua kuja kuliinua taifa hili. Yamkini ni wewe ambaye Mungu ameweka neema ndani yako na juu yako kwa ajili ya kuja kuinua ukoo wote ulikozaliwa wewe. Na kuombea, epuka sana marafiki, epuka sana marafiki. Fanya rafiki namba 1 awe mwalimu, rafiki namba 2 awe madaftari, rafiki namba 3 kiwe kitabu ambacho unasoma, rafiki namba 4 iwe ibada, rafiki namba 5 iwe ni nidhamu katika mazingira yote, shuleni na nyumbani. Rafiki namba 6 iwe heshima kwa watu, na rafiki namba 7 iwe ni sala na dua. Sala na dua, sala na dua. Rafiki namba 7 iwe sala na dua. Rafiki namba 7 iwe ibada. Rafiki namba 7 iwe kumtolea Mungu sadaka. Wewe ni mtoto wa shule, wewe ni mama unajiendeleza, wewe ni baba unasoma, wewe ni kijana unasoma. Sadaka yako kwa Mungu haihitaji maelfu, hata shilingi 50 unayoitoa sadaka mbele za Mungu inaweza ikawa na thamani kuliko tajiri anayetoa milioni 1 alafu ana bilioni 3 benki. Usijidharau wala usidharau kile ulicho nacho. Naombea sasa wanafunzi mnaporejea mashuleni, mkono wa Bwana uambatane na wewe, nuru ya Kristo ikapate kuambatana na wewe, mkono wa Mungu Jehova aliye hai ukapate kuambatana na wewe, nuru ya Mungu Jehova aliye hai ikapate kuambatana na wewe. Utakapokuwa unaondoka nyumbani kwenu na unapoondoka nyumbani kwenu, malaika wakutangulie, malaika wakae kulia na kushoto, malaika wakae nyuma yako, malaika wakae juu yako. Kila mahali unapokwenda kukanyaga, nguvu ya Mungu iondoe mabaya yote yaliyokuwa yamewekwa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo Mnazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Na kuombea wewe mwanafunzi mahali popote pale ulipo, nikiwa nimelishika hili neno la Mungu Jehova aliye hai, natamka uzima kwako, natamka ushindi kwako, natamka mamlaka, natamka roho ya kupokea na kuelewa kile kitakachokuwa kinafundishwa na walimu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo Mnazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Natamka ufahamu wako, wala usipungue, wala usipate usingizi darasani, wala usione maluelue darasani, wala usiitwe na wachawi na waganga na majini na mapepo unapokuwa darasani kwa mamlaka ya jina Yesu, wala usijiunge na vikosi vibaya kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo Mnazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Sante Mungu, maana sasa watoto wanapokwenda kurejea shule mwezi wa kwanza na mwezi wa pili na mwezi wa sita na mwezi wa tisa, malaika waambatane nao, malaika wawalinde, malaika wawaongoze. Naombea walimu wote katika taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mungu awape faraja, Mungu awape hekima, Mungu awape upendo, Mungu awape maarifa ya ziada ya kuwa na ujuzi. Mungu awape neema Ya ubunifu ya jinsi gani ambavyo unaweza ukamtambua mtoto, ukajua matatizo ya mtoto, ukamwelekeza mtoto, ukamshauri mtoto, ukafanya mtoto akaipenda elimu, ukafanya mtoto akapenda somo, ukafanya mtoto akafanya vizuri kwenye somo, ukafanya hata yule aliyekata tamaa amejaa machozi kutokana na familia anayotoka, kutokana na umaskini, mwingine ni yatima, mwingine ana magumu ambayo amepitia, mwingine amebakwa, mwingine amefanywa mambo mabaya. Naomba mwalimu mahala popote pale ulipo na walimu wote mahala popote pale mlipo, neema ya Kristo kuanzia wale waadhiri wa vyuo vikuu mpaka walimu wa nasari iambatane na ninyi kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Vipato vyenu, napolishika hili neno la Mungu, Mungu naleta kwako vipato vya walimu, naleta kwako Jehova vipato vya walimu. Mungu, walimu wote katika taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naomba Mungu kawaongezee mishahara yao, naomba Mungu kawape biashara za akiba ambazo Bwana watakuwa wanazifanya nazo Jehova, biashara zao Bwana zisifilisike, wala Mungu wasiingie kwenye madeni ya kuwadhalilisha, wala Mungu wasiingie kwenye majaribu na wanafunzi ya kuwafanya wa kiume waende jela na wa kike waende jela. Na kuomba Mungu ukawalinda walimu, maana Bwana wao ndicho kiwanda cha kwanza kinachotegemewa na taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya kumzalisha mwanadamu anayekwenda kuwa mzalishaji katika taifa hili, anayekwenda kuwa mwelimishaji, anayekwenda kuwa profesa, anayekwenda kuwa daktari, anayekwenda kuwa askari, wanaokwenda kufanya kazi katika nyanja zote. Naomba Mungu neema yako iambatane na walimu katika taifa letu. E Mungu, naomba wainue walimu, waondolee bugdha katika familia zao, waondolee magonjwa, waondolee roho ya kudhalilika, waondolee roho ya madeni walimu. Mungu, waondolee roho ya madeni walimu. Mungu, weka njia kwa walimu, weka njia kwa walimu pale pasipokuwa na njia Jehova, wapate vyanzo vya fedha ambavyo Mungu, kila biashara ndogo ambayo itakwenda kufanywa na mwalimu, ninakusihi Mungu na ninakuinulia neno lako Bwana likamfunike kila mwalimu mahala alipo. Neno lako Jehova likamfunike kila mwalimu mahala alipo. Neno lako El Shaddai likamfunike kila mwalimu mahala alipo. Neno lako Mungu wa mbinguni likamfunike kila mwalimu mahala alipo. Nuru ya Kristo ikamwangazie mwalimu kila mahala alipo. Nuru ya Kristo ikamwangazie kila mwalimu mahala alipo. Baba, tazama kuna walimu wana madeni yasiyolipika. Naomba Baba, huu ni mwaka wa mabadiliko kwao. Huu ukawe ni mwaka wa neema kwao. Huu ukawe ni mwaka ambao Mungu unakwenda kuwakumbuka na unakwenda kuwatetea katika kiwango ambacho Jehova hakijawahi kutokea, hakijawahi kuwepo, hakijawahi kutokea kwa mamlaka ya jina Yesu. Mungu, naomba mifuko ya walimu sasa Bwana ukaijaze fedha. Kajaze fedha Jehova mifuko ya walimu. Kajaze fedha mifuko ya walimu. Mungu, tengeneza mpango mkakati katika taifa letu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao utafanya kazi ya mwalimu ikawa ni kazi yenye heshima, yenye kipato kilicho kizuri, yenye kuthaminika katika jamii, yenye kuonekana kwamba aliyesoma ualimu sio yule aliyefeli, bali ni yule aliye na wito wa kutengeneza kiwanda cha watu walio bora katika taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninakusihi Mungu wa mbinguni, kawalinde walimu wote, kuanzia walimu wa shule za nasari mpaka wahadhiri wa vyuo vikuu. Mungu, najua yeyote anayefundisha umeweka karama ya kufundisha ndani yake. Basi Baba, hii karama sasa isiwe ni mateso, bali ikawe ni faraja na furaha kwake kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo Mnazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Naliita jina lako Mungu Jehova, nikienda kinyume na kila aina ya vita katika eneo la kazi wanakofanyia kazi walimu, na kwenda kinyume na vita yote ambayo walimu wanaipata katika familia zao, familia za walimu zilizo na mafarakano. Mungu, nauita ukuu wako, nauita uwepo wako, naita mamlaka yako, naita uweza wako, naita nguvu zako zikamfunike mwalimu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo Mnazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Asante Elohim, maana unakwenda sasa kumfunika mwalimu na kumfanya awe ni mmoja wapo wa kiumbe kilichobarikiwa, akatekeleze majukumu yake vema kabisa katika taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asante Mungu, napolala katika neno lako Baba, najifungamanisha kwamba Mungu, wanafunzi wetu wa taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na walimu wote na wahadhiri wa vyuo vikuu, sasa Mungu, Januari hii mpaka Disemba na wakabidhi mikononi mwako. Mungu kawalinde, Mungu kawape afya njema, kawape maarifa, Kawape akili na ufahamu, kawape kipato kilicho chema, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen. Ndugu yangu mwanafunzi pamoja na mwalimu pamoja na wahadhiri wa vyuo vikuu na vyuo, na waombea yaliyo mema kwa mwaka wa 2025. Nawatakia safari njema ya kuanza kusoma kwa wanafunzi kwa mwaka huu, na nakupongeza wewe mwanafunzi uliyeanza darasa jipya, nakupongeza wewe mwanafunzi ambaye umesogea mbele, na nakupongeza wewe mwalimu ambaye tena Mungu amekupa kibali cha kuendelea na kazi hii, na hata wewe ambaye umepata ajira mpya, na hata wewe ambaye ni mwajiriwa tayari, lakini Mungu amekupa afya njema ya kuona tena huu mwaka. Walimu wote Tanzania, Mungu awabariki, Mungu awainue, Mungu awalinde. Neema ya Mungu aliye hai aliyewaumba kwa sura na mfano wake ikawafanya mwaka huu mkasherekee sherehe ya Mei Mosi ya ajabu sana na yenye matumaini, na mkapokee ujumbe ulio mzuri sana ambao utafanya kila mwalimu anapokwenda darasani aende akiwa anahema kwa furaha, anabashasha, anaiona kwamba kazi anayoifanya si kwa sababu anafanya kazi iliyo chini, bali aone anafanya kazi ambayo Mungu amemuita kufanya. Thamani ya mwalimu inazidi kuongezeka na thamani ya mwanafunzi anayezalishwa na mwalimu sasa ikawe juu zaidi mwaka huu, kwa jina la Yesu, amen.